Mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Ali Suleiman Shihata akizungumza na taasisi za vyombo vya habari katika ukumbi wa Wizara ya Habari amesema kufanya kazi hiyo bila vitambulisho ni kosa linaloweza kuwapa usumbufu. Aidha, amewataka waandishi wa habari kujali uzalendo wanapofanya kazi zao na kutopotosha habari, jambo ambalo linaweza kusababisha machafuko ndani ya jamii.
Tunawaomba waandishi wa habari wote ni wa vyombo vyote wakafanya kazi kwa uadilifu, wakafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Uadilifu na kwa mujibu wa sheria ni kuhakikisha kwamba wanakata leseni zao na kufanya kazi katika mazingira ambayo yanakubalika, ili kuondoa utata kwa haya yanayojitokeza wakati mwingine kuingia ndani na hapa huingii, kuna kasoro fulani. Hatutaki itokee tena.
Washiriki wa taasisi binafsi za habari wamelaumu kutoshirikishwa ipasavyo kwa vyombo hivyo katika mambo mbalimbali kama vilivyo kwa vyombo vya serikali.
Waandishi wa habari wa kujitegemea au katika vyombo vya binafsi, mara nyingi kumekuwa kidogo kuna malalamiko kwamba baadhi ya wakati huwa hawapati nafasi nzuri kuhudhuria katika hii baadhi ya mikutano. Lakini pengine inawezekana kuna challenges fulani na baadhi ya mikutano hii pengine muhimu, sio pengine ni muhimu, na wao wanataka kupeleka habari. Wakati mwingine huwa hawapati taarifa, lakini wakati mwingine pia kunakuwa kidogo kuna changamoto.
Kwamba taarifa zote zifike idara ya habari maelezo, halafu zikishafika pale ndio taarifa zinasambazwa katika vyombo vyote vya habari, kwa sababu idara ya habari maelezo ndiyo coordinator wa vyombo vyote. Habari maelezo haina radio, habari maelezo haina gazeti, habari maelezo haina radio, lakini habari maelezo ndiyo chombo cha serikali ambacho kinatawanya habari katika vyombo vyote.
Nikiripoti Fatma Mzee wa ZBC.